Awali ya yote, kwanza ni washukuru waandishi wa habari kutunga mkono, lakini pia ni washukuru wananchi wa Mwasanga kutunga mkono kwa kupitia viongozi wao wa serikali za mitaa, madiwani, makatibu wa vyama. Niwapongeze sana kwa ushirikiano huu, kwa sababu mmeonyesha kwamba kweli nyie mna uhitaji wa mazingira. Lakini awali ya yote, nipende tu kuambia kwamba hapa tumekuja Mwasanga kuja kupanda miti ambayo inatunza maji, sio miti inayonyonya maji. Na tunaendelea kushauri wenyeji wa Mwasanga kwamba wasiendelee kupanda miti inayofyonza maji, bali waendelee kupanda miti inayotunza maji. Lakini ushauri wetu kwenu wananchi wote nchi nzima, lakini hasa hasa eneo la Mwasanga, kwamba zoezi la upandaji miti si la Mbeya Green City peke yao, ni zoezi la kila mtu, hasa hasa mtu tunasema anayejitambua, kwa sababu mtu anayejitambua ndio atakayejua thamani ya miti, lakini watu ambao hawajitambui ndio wale unaona wanakuta anakata miti bila sababu. Kwa hiyo ombi letu kwenu nyie ni kwamba kila binadamu au kila jamii au kila mtu akishe anapanda miti na kuitunza miti tuliyoikuta. Kwa nini tunasema hivi? Kwamba sisi hatuwezi kutosheleza. Tumeambiwa huu mtaa Mwasanga una vyanzo vingi vya maji. Kwa hiyo nataka niwaase wananchi wa Mwasanga kwamba sisi tumekuja kuonyesha njia kama sisi tulivyoonyesha njia na viongozi wetu akiwemo Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, wabunge, mkuu wa mkoa pamoja na DC. Wameweza kupanda miti maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Mbeya Green City Club ndio maana tukajiorganize kwamba na sisi tuunge mkono viongozi wetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Mwasanga na Watanzania wenzangu kwa ujumla, swala la miti kupanda, tena narudia, ni kwa kila mtu. Kwa mfano haya mazingira mmeona hata nyinyi wenyewe wananchi wa Mwasanga kuna mmomonyoko, lakini serikali haiwezi kujua kwamba huku kuna mmomonyoko, isipokuwa nyie ndio mnaona kwamba kuna mmomonyoko. Na uzuri wake kuna watu hapa tumeongea nao wanasema wana miaka 70 wameyakuta maji hapa ambayo wakati mwingine tumeyaanywa hata sisi. Manake wazazi wenu wa Mwasanga waliokuwepo enzi hizo waliyatunza mazingira, ndio maana hata nyie mkayakuta maji. Kwa hiyo ni waase hata nyinyi mnapoacha vizazi vyenu waje waseme kwamba kuna mzee alikuwepo hapa, kuna baba alikuwepo hapa, kuna mjomba alikuwepo hapa, alitunza mazingira na maji tumeyakuta, ili iwe mwendelezo wa vizazi vyote. Kwa hiyo ombi langu kwenu kwamba endeleeni kushirikiana na taasisi zingine ambazo zinajihusisha na mambo ya upandaji wa miti, kwa sababu milango iko wazi. Hata sisi tena mkiamua kutuomba tena tutakuja. Cha msingi tu tuone maeneo ambayo yanastahili au yana uhitaji wa miti. Sisi hatuwezi kusita, kwa sababu mwanzo wetu tulianza mwaka jana na sisi tuna mwendelezo mkubwa, kwa sababu tuna maeneo mengi ya kwenda kupanda. Naomba tu muelewe kwamba kuna Kyela wanatuhitaji, Chunya wanatuhitaji. Kwa hiyo tunachoomba ni ushirikiano wenu. Kwa hiyo sisi tuko tayari wakati wowote na muda wowote kuja kushirikiana na nyinyi kuyatunza mazingira. Lakini pia tusipande tu miti. Ukitembea humo mitaani kuna zoezi la takataka. Hili ni waase sana viongozi wangu wenye viti wa serikali za mitaa. Najua sasa hizi tunaenda kwenye uchaguzi, mmeshaanza kutetea nafasi zenu za kura. Mmeshakuwa mmerudi nyuma kidogo kwa ajili ya mazingira. Hamwezi kuwafokea watu kwa sababu ya kutunza kura zenu. Ni waase viongozi wangu wa serikali za mitaa kwamba mazingira kwanza, uchaguzi baadaye. Kwa hiyo kama mtu hawezi kuyatunza mazingira, hakutakuwa na uchaguzi. Maana yake ni nini? Kwa sababu wakati huu ni wakati wa magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo kama kutakuwa na magonjwa ya mlipuko, uchaguzi hautafanyika na wewe kiongozi hutachaguliwa. Kwa hiyo yatunzeni mazingira kwa kujali, kuondoa taka. Taka zinakaa katika makundi ovyo ovyo barabarani, wakati mnajua kabisa wakandarasi wetu walishatuelekeza, wametoa maelekezo kwamba ni muda gani na siku gani ya siku ya kubeba takataka, lakini unakuta ameambiwa Jumamosi, mtu anapeleka Jumanne. Sasa inaanza kujiuliza zile takataka zinajitunza au zinajilinda? Kwa hiyo hapa tunaelekea kuleta shida katika jiji letu la Mbeya kwamba tutaleta magonjwa mlipuko. Kwa hiyo ni kuombe diwani, manake hao wenzetu wanaingia kwenye sakata la kutunza kura zao. Hebu naomba wasimamie madiwani wote, naomba mwasimamie viongozi wa serikali za mitaa. Sasa hivi wamerudi nyuma kwa ajili ya kuogopa kuharibu kura zao, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi.
Sawa.
Nashukuru mtangazaji, hapa tumeleta miti 100, lakini tulikuja kuangalia, tulifanya survey kwanza ambao tukaona miti inatutosha ni miti 100, ila kwa taarifa tulizozipata hapa kwamba bado kuna uhitaji wa miti mingine.
Na mtaleta.
Tutaleta kwa sababu kazi yetu sisi ni kuendelea kupanda miti.
Sawa.